Karibu kwenye Dondoo za Mlimani TV, mimi ni Edda Chikawa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata Gadi Daudi maarufu kama Tito, jeshi la mtu mmoja mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Ubungo Riverside, kwa tuhuma za kumuua Julius Frederick mwenye umri wa miaka 22, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na kumpora simu yake mkononi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema tukio hilo lilitokea tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu majira saa 10 usiku huko eneo la karibu na hosteli za Magufuli wilaya ya Ubungo Dar es Salaam, baada ya kumvizia, kumshambulia na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili, kupora vitu vyake ikiwemo simu na kumsababishia kifo. Polisi Dar es Salaam wamepeleleza na tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu walimkamata Sinza na alikiri kumuua mwanafunzi huyo na kumpora na pia kufanya matukio kama ya unyang'anyi kwenye maeneo tofauti ya Dar es Salaam. Uchunguzi wa polisi umebaini kuwa mtuhumiwa huyo ni mhalifu sugu ambaye amekuwa akifanya matukio ya kiuhalifu maeneo ya Mlimani City, Mwenge na Kawe, na aliwahi kushtakiwa kwa kesi ya unyang'anyi na kufungwa miaka 30 kuanzia Julai 6, 2020 na aliachiwa huru Aprili 2022 baada ya kukata rufaa. Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini mkoani Lindi kupitia chama cha wananchi CUF, Selemani Bungara maarufu kama Bwege amekwenda nchini Kenya kwa lengo la kumpigia kampeni mgombea wa kiti cha urais nchini humo kupitia muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Bwege ambaye mwaka 2020 aligombea ubunge katika jimbo la Kilwa Kusini kupitia chama cha ACT Wazalendo anakuwa mwanasiasa wa kwanza kutoka Tanzania kupewa heshima na timu ya kampeni ya Azimio la Umoja kumfanyia kampeni mgombea wao wa kiti cha urais. Taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari na chama cha ACT Wazalendo imeeleza kuwa mvuto na hotuba alizokuwa anazitoa Bwege akiwa bungeni ni miongoni mwa sifa zilizomfanya aitwe na timu hiyo ya kampeni ya mgombea urais wa Kenya kupitia muungano huo wa Azimio la Umoja. Msemaji na mhamasishaji wa timu ya soka ya Yanga Haji Manara leo hii kupitia mitandao yake ya kijamii amemuomba radhi waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwa kile alichodai kuwa hakuwa sahihi kwa maneno yake kwa kiongozi huyo kufuatia kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20 kutoka kamati ya maadili ya TFF.
Mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, nakiri kukosea, naomba radhi kwake binafsi, naomba radhi kwa Wizara ya Michezo pamoja na serikali kwa ujumla. Nilikosea na nakiri makosa, naomba msamaha kwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa.
China imefyatua makombora kadhaa karibu na Taiwan hii leo wakati ikianzisha luteka kubwa kabisa za kijeshi siku moja baada ya ziara ya spika baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi kisiwani humo ambacho Beijing inakichukulia kuwa sehemu yake. Televisheni ya taifa ya China CCTV imesema luteka hizo zilizoanza alfajiri zitaendelea hadi Jumapili na zitahusisha ufyatuaji wa makombora halisi katika ujia wa bahari na anga karibu na Taiwan. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imethibitisha kuwa makombora kadhaa aina ya Dongfeng yamefyatuliwa kuelekea maeneo ya kaskazini mashariki na kusini magharibi mwa kisiwa hicho. Maafisa wa Taiwan wamesema luteka hizo ni ukiukwaji wa sheria za Umoja wa Mataifa, uvunjaji wa mamlaka ya anga la Taiwan na uingiliaji wa uhuru wa usafiri wa baharini na angani. Mara ya mwisho kwa China kufyatua makombora kwenye bahari karibu na Taiwan ilikuwa ni mwaka 1996. Hizi ni Dondoo za Mlimani TV, mimi ni Edda Chikawa.